Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo nina furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi hiki ambacho kinakujia kutoka katika eneo la Mlole, ni katika manispaa ya Kigoma. Tuko Kigoma, NHC Kigoma, tumepiga jaramba mpaka huku. Shirika la Nyumba la Taifa lina mikoa takriban ipatayo 23, Kigoma ukiwa ni mmojawapo. Na hapa nilipo ni eneo linajulikana kama Mlole. NHC imewekeza hapa, imejenga nyumba za makazi takribani 36 kwa ajili ya wakazi wa eneo hili na hata mikoa ya jirani. Na habari nilizozipata hivi punde kutoka kwa meneja wa hapa Kigoma wa NHC, nyumba hizi zimekwisha uzwa, nyumba 36. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu sana uwe pamoja nasi. Na kwa kuanza, tunaanza kwa kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye, ambaye naye ni mwenyeji wetu katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza, leo tuko katika mkoa wa Kigoma na mwenyeji wetu si mwingine ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye. Kwa baadhi yenu hususan jiji ya Dar es Salaam mnamkumbuka mheshimiwa huyu, lakini leo hii ndio mwenyeji wetu mahali hapa Kigoma, ili basi na yeye tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa, shughuli ambazo zinazofanya na fursa ambayo imetolewa na NHC katika mkoa huu wa Kigoma. Mheshimiwa, ni furaha sana kukutana nawe tena katika mkoa huu wa Kigoma. Karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Watazamaji wanatamani kufahamu mengi kutoka kwako, lakini nikupe fursa kwa kuanza tu. Wewe si mgeni sana kwa kulifahamu shirika. Tunapolizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa, kwa ufupi tunazungumzia taasisi ya namna gani?
Tunaizungumzia taasisi ambayo tangu tulipopata uhuru baada ya ubinafsishaji, ni taasisi ambayo iliundwa na iliasisiwa na Baba wa Taifa ili kuondoa changamoto ya makazi bora kwa Watanzania na makazi ambayo Watanzania wengi wanaweza kumudu. Shirika limeendelea kuwepo na tumeona kazi zake katika mikoa karibu yote na hata katika wilaya nyingi likiendelea kujenga nyumba na kusaidia kupanga miji na kufanya miji mingi ionekane bora kutokana na miradi mbalimbali ambayo shirika limetekeleza.
Katika azma hiyo ambayo umeeleza ya Baba wa Taifa, mpaka sasa katika mkoa huu wa Kigoma, unaona ni fursa zipi ambazo shirika limeweza kutekeleza ili kuwasaidia wananchi katika kupata makazi yaliyo bora?
Mosi, shirika limekuwa na nyumba hapa kwa kipindi kirefu ambazo nyingine ziliuzwa kama ambavyo ziliuzwa katika mikoa mingine. Lakini hadi sasa pia bado shirika linazo nyumba ambazo zinapangishwa na zimesaidia sana kwa wafanyakazi wa taasisi mbalimbali ambao hawawezi kufika hapa na wakafanikiwa kupata nyumba haraka. Na kwa sababu ya uhakika wa shirika, watu wengi wangependa kupanga kwenye nyumba za shirika hata kuliko nyumba za watu binafsi. Mosi, kwa sababu kutokana na kujenga nyumba katika makazi ambayo ni rasmi, ni rahisi zaidi kufika kwenye nyumba za National Housing, na pia kuna nyumba kuna huduma mbalimbali kama vile maji, umeme na barabara ambavyo vinafanya maisha yawe rahisi kwa watu kuishi katika maeneo haya. Lakini la pili pia ni kuna stability, uhimilivu wa kodi ya nyumba. Tumeona kuna mahali ambapo unaweza kupanga nyumba alafu ukiamka asubuhi kodi imepanda, ukiamka kesho kutwa unataka kutolewa kwenye nyumba. Sasa kwa hiyo watu wamekuwa wakipenda kupanga kwenye nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa kwa sababu ya hiyo unafuu wa kodi, lakini pia uhakika wa upangaji. Ni nyumba ambazo zinapanga kwa mikataba ambayo ni ya kueleweka, sio ya mtu anaweza akafika asubuhi akabadilisha kipengele chochote cha mkataba. Lakini pia imesaidia kwa ajili ya kujenga ofisi kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa mkoani kwetu, na ni furaha kuona bado shirika lina uwezo wa kuaccommodate taasisi nyingine ambazo zitakuwa na uhitaji. Na kama unavyofahamu mkoa wetu sasa hivi Umeendelea kufunguka sana, hasa baada ya ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaahidi wana Kigoma kwamba ataufungua mkoa huu. Na amefanya hivyo kwa kuimarisha miundombinu ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikilalamikiwa kuwa mibaya hapa Kigoma. Sasa tuna barabara nzuri, tunaungwa na SGR, tunaboreshea usafiri wa ndege, lakini pia hata usafiri wa majini unaenda kuboreshwa. Hii itavutia wawekezaji wengi zaidi kuja hapa, na kwa hivyo tunaona siku si nyingi mahitaji ya nyumba yataongezeka, mahitaji ya ofisi pia yataongezeka.
Ili hayo yaweze kufanyika, shirika linahitaji kupata fedha nyingi, lakini fedha hizi baadhi linazipata kupitia kodi kwa wale ambao tayari wamekwisha panga. Baadhi ya wapangaji wamekuwa si waaminifu kidogo, wanafikia hatua kukiuka mkataba, wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati, lakini wanakuwa wanasuasua, na ndani yake wako baadhi pia hata ni watumishi wa serikali. Katika hili mheshimiwa, unalizungumziaje ama unawaambia nini watu hao?
Labda niwaambie watu kwamba katika hali ya kawaida na haihitaji utafiti, nyumba nyingi ambazo zinapangishwa nje ya shirika ni nyumba ambazo watu wanalipa kwa miezi mitatu, wanalipa kwa miezi sita, wanalipa kwa mwaka. Lakini National Housing mtu unaweza ukalipa kila mwezi. Hakuna sababu yoyote hata ya kuendelea kulimbikiza kodi ya shirika wakati ambapo utaratibu wao wa kulipa kodi uko rafiki kiasi kile. Kwa hiyo nitoe wito tusitumie vibaya fursa na namna ambavyo shirika letu limekuwa structured vizuri ili kuwawezesha kila mtu awe na uwezo wa kuhimili kulipa kodi. Tulipe kodi ili shirika kwanza liweze kumaintain hizo nyumba zenyewe zilizopo, lakini pia tujue halijawafikia watu wote. Sasa tukilipa kodi zetu, kama kutapatikana faida, faida hiyo italijengea shirika uwezo wa kuweza kujenga nyumba nyingine na kutatua changamoto ya makazi kwa watu ambao hawajabahatika kuwa wapangaji wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa.
Tunapowazungumzia wapangaji kwa sasa, shirika liko na mkakati mahususi kabisa kuhakikisha mpangaji ambaye ameingia mkataba na NHC ndiyo huyo huyo ambaye anapaswa kuwamo ndani, iwe jengo la biashara ama nyumba ya makazi. Lakini baadhi wamekuwa wakikiuka mambo haya, na sasa shirika linawatafuta hawa ili basi yule ambaye amepangishwa, ambaye hakupangishwa na shirika, amepangishwa na mpangaji, aweze kuchukuliwa hatua. Na sina shaka katika kampeni hii hata wa Kigoma inawezekana wapo. Kwako wewe kama mkuu wa mkoa wa Kigoma, unazungumza na wananchi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia unazungumza na wananchi wa nchi nzima inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, nini ambacho unaweza kuwaeleza?
Kwanza mimi nitoe wito kwa wale wanaoishi kwenye nyumba baada ya kupangishwa na watu wengine na sio shirika, wajitokeze kwenda kwenye shirika. Ninaamini kuna faida ambayo wao watapata. Ninaamini kuna hela ambayo wanalipa ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo shirika linapata. Kwa hiyo kwao nafikiri hii ni fursa ambayo wamekuwa wakiitafuta muda mrefu. Tutoe hiyo nafasi, waende wajitokeze wao, na ni rahisi kuthibitisha kwa sababu wanaishi humo ndani, majirani wanawafahamu, wanashiriki kwenye shughuli za jumuiya, wanashiriki kwenye shughuli za siasa wakiwa kwenye nyumba hizo. Kwa hiyo watu wanawafahamu na ni rahisi kuthibitisha kwamba wao ndio wanakaa humo ndani. Wajitokeze hivyo ili tuepushe, tuondoe ili kundi la katikati ambalo kwanza linafanya upangaji wenyewe uonekane ni wa gharama, wakati upangaji wa nyumba hizi sio wa gharama, ili wao wenyewe waende wakawe wapangaji. Lakini kwa watu wengine, unapopanga nyumba haiwi ya kwako, umepanga kwa kile kipindi ambacho una shida ya nyumba mahali hapo. Ukiondoka ukienda sehemu nyingine, unatakiwa uachie nyumba ili watu wengine wenye shida kama ulivyokuwa na shida wewe wakati unatafuta kupanga waweze kupata fursa ya nyumba za kupanga. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tuwe waaminifu kwenye jambo hilo. Ukimaliza ukazi wako wa hapa, kama unataka kuondoka, kabidhi nyumba kwenye shirika, badala ya wewe pia kuunda shirika lingine dogo na kuanza kupangisha nyumba ya National Housing.
Moja kati ya tamanio lako ambalo umeliainisha hapo awali ni kuona sasa Shirika la Nyumba la Taifa linajenga nyumba nyingi sana katika mkoa huu wa Kigoma ili kuweza kuwasaidia watu kupata makazi na hata kupata majengo ya ofisi. Ukiwa kama mkuu wa mkoa mwenye dhamana katika sekta ya ardhi, una mipango ipi ya kuhakikisha sasa shirika linafanikiwa katika kuwasaidia wananchi kuweza kupata makazi mengi zaidi?
Mimi naamini kwa uzoefu ambao Shirika la Nyumba la Taifa wanao, bado kuna fursa kubwa sana ya kuwekeza huku Kigoma na kusaidia kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa kusaidia upangaji wa mji kwa kulingana na uzoefu walionao. Tunazo nafasi za kutosha, tunayo ardhi ya kutosha.
Lakini itaendelea kuwa inatosha kama itapangwa vizuri kuliko watu wakajenga hovyo hovyo. Kwa uzoefu mlio nao, mimi naamini mkiunganisha nguvu na mamlaka zetu ni rahisi kupata project za aina hiyo. Na sisi tunaomba mtukumbuke, kwa sababu kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha miaka 3 aliyoiongoza nchi yetu, serikali yake anayoiongoza imetenga takriban trilioni 11 na bilioni 430 ili kukamilisha miradi hapa. Hiyo inamaanisha watu pia, watu wengi watakaokuja kwa ajili ya kuja kusimamia miradi hiyo iweze kukamilika, watahitaji kukaa, watahitaji kupanga nyumba, na wengine watakuja kwa ajili ya kufanya hizo shughuli tu ili zikiisha wao waweze kuondoka. Wanakaa wapi?
Lakini pamoja na hilo, umezunguka sehemu mbalimbali sana na umekaa sana jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Andengenye.
Yeah.
Umeiona miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa ikiwemo Medeli, na sasa tumekuja na mradi mkubwa kabisa wa Samia Housing Scheme. Na kabla ya mazungumzo nawe hapa, umepata kunigusia hili. Unazungumziaje uwekezaji huu mkubwa ambao unafanywa sasa na shirika? Ukiangalia mradi ule utakwenda kuweka kaya zaidi za 5,000 pale, lakini itatawanyika katika mikoa mingine tofauti tofauti.
Mimi nafikiri ni kiu ya Watanzania kuiona project kama ile ya Samia Affordable Housing Scheme inaenda kutekelezwa kwenye maeneo mengine, kwa sababu kwanza imewapa watu fursa kuendelea kulipia zile nyumba katika bei ambayo ni nafuu katika kipindi kile cha ujenzi. Lakini pia shirika limejipanga vizuri kwa kupata benki wa shirika wanaoweza kuondoa hofu ya nini watu wafanye ili waweze kupata pesa za kununua zile nyumba. Kumbe wanaweza kwenda kwenye benki wa shirika na ambazo zinatoa muda mrefu sana wa kurejesha deni, lakini wakati nyumba wameshakupa. Kwa hiyo unaweza kwenda kupata unafuu mkubwa sana kupitia hizo facility ambazo NHC wamesaini na hizo benki ambazo zinawawezesha watu pengine kulipa kwa miaka 10, miaka 15, hata miaka 20, wakilipa polepole na wakiendelea kukaa kwenye zile nyumba. Na kwa mijini nafikiri ile ni bingo nyingine, kwa sababu hata wasiokaa wakienda wakaingia mkataba na hizo benki washirika, halafu wakapata zile nyumba zinakuwa ni zao, maana benki tayari imewawekea kifua. Wakizipangisha zile nyumba wanaweza wakasahau kwa kuchukua ile kodi wanayopangisha ikaa inakwenda moja kwa moja benki, alafu wakasahau kwa kipindi hicho kama hata wana nyumba. Kesho na kesho kutwa hukumbuki hata uliwahi kutoa hela wapi, lakini unakuta una nyumba. Mwisho wa yote umeshapata na title yako. Kwa hiyo mimi nawasihi watu, kwa sababu ni ngumu sana kila mtu kuweza kusema, unaweza ukawa unafanya shughuli na jioni unaenda kujenga nyumba. Kwanza quality ya nyumba, lakini pili ndio hiyo, maana nimeibiwa mfuko wa simenti, maana nimeibiwa nondo moja. Kwa hiyo si jambo dogo. Watu huwa tunasahau kile kipengele cha usimamizi kwamba kinakula muda wetu, kinakula afya yetu, kinakula pesa zetu nyingi, na mara nyingi tukijenga hivi kienyeji huwa hatuhesabu. Kwa hiyo unaweza ukasema hii nyumba mbona milioni nyingi, lakini unasahau kwamba kuna muda mwingi ulikuwa unaenda pale unapanda usafiri au unawasha gari yako, na huwa hatuhesabu kwa bahati mbaya. Hata ule muda ambao unashinda pale ukigombana na vibarua pia huwa hatuhesabu. Ukikuta nyumba ambayo imejengwa, vyote hivyo vimechukuliwa mle ndani ndio vikaweka thamani ya ile nyumba. Ninaamini ni project ambazo zinawalenga Watanzania kupata makazi bora kwa bei nafuu, na sio programu ambayo pengine shirika linafanya ili lipate pesa nyingi, liwe ni shirika lenye uwezo mkubwa. Lakini naamini hata kama kuna pesa ambazo shirika linapata kama faida ni kidogo, lakini uongozi na dhamira ya National Housing ndicho kinachowasukuma kuendelea kufanya miradi ile, hata kama haiwaingizii kama shirika pesa nyingi kama faida, lakini wanaendelea kutengeneza legacy ya kuonekana kwamba wanatekeleza vizuri majukumu ambayo wameaminiwa na taifa la Tanzania.
Zungumzia muonekano wa nyumba za NHC, namna ambavyo zinajengwa kwa kufuata mipango miji ukizingatia na hapa Kigoma. Lakini kwa sasa shirika liko katika mkakati kabambe wa kuhakikisha inaboresha majengo yake, na hili utakuwa umelishuhudia. Hii inakupa picha gani kwa siku za usoni za shirika, namna ambavyo shirika linaelekea kwa sasa?
Kwa kweli nimeona hata sehemu nyingine ambazo shirika baada ya kuona hapa ukarabati hautasaidia sana, nimeona hata likibomoa nyumba, likiingia mikataba na pengine watu mashirika mbalimbali ambayo yana pesa kutengeneza nyumba ambazo ni bora zaidi kuliko zilizokuwepo. Lakini tunitumia fursa hii kwamba miujiza yote hii haitaweza kutimia kama na sisi pia tutakuwa sio waaminifu katika ulipaji wa kodi. Tulipe kodi, shirika lipate pesa liweze kukarabati nyumba. Tutakaofaidika kukaa kwenye nyumba zinazopendeza tutakuwa ni sisi wapangaji. Kwa hiyo hamna namna nyingine yoyote ambayo shirika linaweza likawa linaenda kutoa pesa kule kukarabati nyumba ambayo wewe haulipi kodi.
Kwa hiyo tulipe kodi ili shirika liendelee kupata uwezo wa kuweza kukarabati nyumba zake.
Ninapokaribia kuagana nawe, uwekezaji mkubwa umefanywa pale wa jengo kubwa la biashara la Lumumba. NHC imewekeza na ni jengo ambalo ndilo kubwa la ghorofa 4 ambalo hakuna hapa katika mkoa huu wa Kigoma. Unatoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali na hata watu binafsi ili waweze kuchangamkia fursa ile iliyowekezwa na shirika la nyumba mahali hapa.
Na mimi niseme ni kweli kwa sababu kimkakati lile jengo limekaa vizuri. Mosi, hautateseka sana kwenda benki yoyote ukiwa pale kama unafanya transaction za benki. Ni kama mita 100 kwenda CRDB. Lakini kwenye jengo humo humo kuna NMB, jengo hilo hilo kuna Exim Bank. Kama hizo mbili hazitakutosha, basi unaweza ukaenda benki ya tatu, nayo pia haifiki mita 100, utakutana na NBC. Kwa hiyo kwa kweli iko eneo ambalo ni rafiki mno kwa biashara yoyote, kwa huduma yoyote, kwa ajili ya kufanyia kwenye lile jengo. Sasa pengine watu wengi hawalifahamu, lakini nitoe wito, lile jengo liko mahali pazuri sana, na hawa wanaokuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali kutokana na mkoa wetu kufunguka kiuchumi, basi wawai, kwa sababu ninahisi muda si mrefu itakuwa ni ngumu kupata ofisi kwenye jengo hili.
Shukrani sana Mheshimiwa Andengenye.
Asante sana, kushukuru sana.
Ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye ambaye tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kutoka mkoa wa Kigoma. Kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako, tufikishie salamu nyingi sana kwa wana Kigoma wote.
Amina, asante sana, karibuni sana.
Shukrani.
Asante sana.
Halo, mimi naitwa Esther Magese, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Iringa. Unaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu tuangalie pamoja ili uweze kujifunza na kuona shirika la nyumba linafanya nini nchi nzima katika mikoa yake na popote pale, uweze kuona fursa zilizopo. Tunauza nyumba, tunapangisha nyumba, tunafanya ukandarasi wa majengo mbalimbali na pia tunatoa huduma za ushauri wa kihandisi. Karibu sana uangalie kipindi hiki, usikose.
Na mtazamaji, na tuko sasa na meneja wa NHC hapa Kigoma, ndugu Dickson Ngonde. Na hapa tulipo ni eneo la Mlole. NHC imewekeza, umenieleza kwamba nyumba takribani 36. Lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu, hebu tupe historia wala ufupi tunapolizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa Kigoma. Tunazungumzia shirika ambalo linamiliki vitu gani, linafanya shughuli zipi, walau kwa uchache kwa faida ya mtazamaji.
Nashukuru Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kigoma tuna jumla ya viwanja 21, lakini tuna majengo 57 ambapo tumepangisha jumla ya wapangaji wanaofikia 188. Wapangaji hawa wanatupa billing ya kila mwezi ya milioni 78 ambapo ni sawa na milioni takriban 930 kwa mwaka bila kodi ya ongezeko la thamani. Kwa kifupi, hayo ndio tulionayo katika mkoa wetu wa Kigoma kama shirika la nyumba.
Na tangu basi NHC iwapo hapa Kigoma, wakazi wa mkoa huu wanajivunia nini uwepo wenu?
Wakazi wa mkoa wetu wa Kigoma wanajivunia Shirika la Nyumba la Taifa kwa sababu limekuwa likiwapatia huduma za makazi, limekuwa likiwapatia huduma za maofisi, limekuwa likiwapatia huduma za maduka. Kwa maana nyingine ni kwamba wakazi wengi wa mkoa wa Kigoma, ukija kwa mpangishaji mmoja mmoja, Shirika la Nyumba ndio mpangishaji mkubwa ambaye ametoa huduma za kupangisha kwa ajili ya matumizi ya ofisi, ametoa huduma za kupangisha kwa ajili ya matumizi ya makazi, lakini kwa ajili ya matumizi ya biashara mbalimbali. Wako wengine pia wamepanga kwenye godown za Shirika la Nyumba la Taifa kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo wapangaji wetu, watu wa Kigoma, wanajivunia kuwepo kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa sababu linasaidia huduma kupatikana kupitia kwa wapangaji waliopanga ndani ya nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa.
Kwa maana hiyo, idadi ya wapangaji mlionao ni wangapi?
Tuna jumla ya wapangaji wanaofika 188 kama nilivyosema hapo awali.
Aha.
Wapangaji hawa wanatufanya tuwafanyie billing ya milioni 78 kwa mwezi bila kodi ya ongezeko la thamani. Kodi hii ya milioni 78 kwa mwezi ni sawa na kodi ya takriban milioni 930 kwa mwaka bila kuweka kodi ya ongezeko la thamani. Ukiweka na kodi ya ongezeko la thamani Tunafikisha bilioni 1,100,000,000 kwa mwaka kutoka kwa wapangaji wetu hao wanaofika 188.
Yako maeneo mengi ambayo tunayashuhudia pia katika picha mbalimbali, likiwepo jengo kubwa la biashara la Lumumba. Lakini Ngonde, nini hasa sababu ya wewe kutamani tuzungumze katika eneo hili lenye nyumba takribani 36 eneo la Mlole?
Eneo hili la Mlole ni eneo ambalo tulijenga nyumba za gharama nafuu 36. Katika nyumba 36 zilizojengwa hapa, awamu ya kwanza, of course nyumba hizi zilijengwa kwa ajili ya kuuzwa, lakini awamu ya kwanza tuliuza nyumba 21. Na sasa hivi ninapozungumza wapangaji wengine na watu wengine ambao sio wapangaji wamejitokeza kununua nyumba 15 wako katika hatua mbalimbali za kuzilipia ili wazimiliki nyumba hizi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nyumba hizi zote zitamilikiwa na wapangaji na wanakigoma wengine ambao wamejitokeza kununua nyumba hizi. Hazitakuwa za shirika la nyumba tena.
Unadhani ni kwa nini wamechangamkia sana fursa hii ya kununua nyumba hizi hapa Mlole?
Kwa kweli nyumba ni nyumba bora. Nyumba zilizojengwa kwenye mradi wa Mlole ni nyumba bora, zimejengwa kwa kiwango kizuri. Kama unavyojua shirika la nyumba la taifa lina wataalamu wote wa ujenzi, kuanzia ma-architect, ma-engineer, ma-QS. Kwa hiyo nyumba zimejengwa zikiwa na ubora, nyumba ziko standard, ziko vizuri, mandhari mazuri. Ndio maana waliposikia kwamba tunaziuza nyumba hizi hawajapoteza muda. Tumetangaza kuuza nyumba hizi takriban mwezi mmoja uliopita, hizi nyumba 15. Lakini ninapozungumza leo hii nyumba zote 15 zimeshanunuliwa.
Kuna ambaye anatutazama wakati huu anatamani na yeye angechangamkia fursa hii, lakini ndio tayari biashara imekwisha. Kwani mlikuwa mkiuza kwa shilingi ngapi?
Nyumba hizi ziko za aina mbili. Kuna nyumba za vyumba vitatu vya kulala, kimoja kikiwa master bedroom na sitting na jiko. Hizi zimeuzwa milioni 49.85. Lakini zipo nyumba za vyumba viwili vya kulala na choo cha pamoja na sitting na jiko. Hizi zimeuzwa milioni 44.2.
Tulipozungumza na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Andengenye, ulimsikia akieleza kwamba shirika linapokwenda kuweka mradi mahali, wewe mwananchi ambao unakwenda kununua, kuna vitu vingi sana unaepuka. Kwanza, gharama itakukosti ya muda, mambo ya kila mara uende kupambana na mafundi na kadhalika. Lakini kama hivi shirika likijenga na kuwekeza hapa, inamrahisishia mtu ama mwananchi kuweza mara moja kufika, kupata, kukagua nyumba, kupata na kununua bila kubugudhana na mambo sijui ya fundi kaiba simenti, fundi kafanya nini na kadhalika, kwa sababu haya wewe nadhani unayafahamu. Lakini Ngonde, unadhani sasa pamoja na haya yote ambayo yanafanyika, kwa nini baadhi ya watu wamekuwa wakidhani ama wanafikra, na ni wachache sana, kwamba NHC inauza nyumba kwa gharama kubwa?
Nashukuru kwa kweli, mimi nadhani hao wanaosema shirika la nyumba la taifa linauza nyumba bei kubwa hawajafanya utafiti. Hawajafanya utafiti, hawajakaa chini, na wengine pia hawajawahi kujenga nyumba. Lakini mtu ambaye amewahi kujenga nyumba yake mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho hawezi kusema nyumba ya shirika la nyumba la taifa ni ghali. Kama tulivyosema awali hapo, nyumba za shirika la nyumba la taifa zinajengwa kwa kuzingatia viwango vya ubora. Vifaa vinavyotumika ni bora, vifaa vinavyotumika vimethibitishwa. Lakini ukiondoa hilo, ukinunua nyumba ya shirika la nyumba la taifa unaepuka mengi. Unaepuka, tumesema, kuibiwa saruji, kuibiwa mabati, kuchakachuliwa, lakini pia wanakuepusha na muda, ule muda kila siku unakuja kusimamia, unakuja kuangalia, unagombana na mafundi, unaepuka hizo adha. Na ndio maana tunasema nyumba za shirika la nyumba, mtu ambaye hajui, mtu ambaye hakuwahi kujenga nyumba atasema nyumba zile ni ghali, lakini nyumba za shirika la nyumba ndio nyumba nafuu kuliko nyumba zote. Ndio maana unaona tulivyotangaza ndani ya mwezi mmoja tu nyumba 15 zote zimenunuliwa.
Maneno haya kwako yananikumbusha nilipozungumza na Profesa Omari kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, ambaye naye aliyasema haya kwamba baadhi ya watu wanadhani nyumba za shirika la nyumba la taifa zinauzwa kwa bei ghali sana, lakini wanasahau zile gharama zingine ambazo zimetumika. Na ukija kulinganisha na wewe utakapokwenda kupata kiwanja mahali kama hapa, huwezi kuuza nyumba kwa gharama ya chini ya milioni 50. Tuliangalie jengo kubwa la biashara, nalizungumzia Lumumba Plaza ambalo liko katikati ya mji wa Kigoma.
Tueleze jengo hili kwa namna moja ama nyingine limeweza kuchagiza vipi swala la maendeleo katika mkoa huu wa Kigoma,
Kwa kweli jengo la Lumumba ambalo liko kwenye kiwanja namba 193 mtaa wa Lumumba ni jengo ambalo ni kama ni icon ya mkoa wetu wa Kigoma. Jengo lile ndipo zilipo taasisi kubwa katika mkoa wetu wa Kigoma, ukianzia mabenki pale tumepangisha mabenki ya CRDB, tumepangisha benki za Exim, lakini pia tuna wapangaji wakubwa kama makampuni ya Vodacom, kuna taasisi za umma kama NHIF na zingine nyingi na watu binafsi pia. Kwa hiyo jengo lile limekuwa msaada mkubwa sana katika kuchochea maendeleo ya mkoa wetu wa Kigoma kwa kuwapatia wapangaji ambao ni wanatoa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia location, ukiangalia mahali jengo lilipo, linafikia kirahisi kutoka upande wowote ule ukiwa katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hivyo kwa mahali jengo lilipo na muonekano wa jengo inasaidia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma vizuri kabisa kutoka kwa wapangaji wetu ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma.
na tunavyoziona hizi ofisi zimeuzwa ama zimepangishwa?
Kwa jengo la Lumumba tumepangisha, hatujauza. Pale tumepangisha, ni wapangaji wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi, wengine wanalipa kodi in advance za mwaka mzima. Kwa kweli tunashukuru wapangaji wetu walio wengi, wanatupa ushirikiano mkubwa sana katika swala zima la kulipa kodi ya pango.
Je, nafasi bado zipo?
Kuna nafasi chache ambazo kama tulivyosema hapo awali, mkoa wa Kigoma unaendelea kufunguka. Fursa mbalimbali zinakuja Kigoma, kwa hiyo tunategemea wawekezaji waje kwa wingi. Siku sio nyingi tunapata mashaka kwamba mtu anapozidi kuchelewa kuja kuwahi nafasi zilizopo, huenda nafasi zikawa ni adimu na huenda zisipatikane tena. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wana Kigoma ambao wanatafuta maeneo ya kuweka ofisi, wanatafuta maeneo ya kuweka biashara zao, wakaribie ili tuwapangishe, tuwahudumie kwenye jengo letu la Lumumba, lakini pia na jengo letu la Biashara Complex mahali ilipo benki ya CRDB.
Aha. Mkuu wa mkoa amezungumzia fursa zinaendelea kufunguka. Wewe unazungumzia fursa zinaendelea kufunguka. Kama hivyo ndivyo, nini mpango wa shirika katika mwaka wa fedha 2024 2025 ili hizi fursa zinazoendelea kufunguka ziweze basi kufunguka na shirika?
Tuna matarajio ya kutafuta maeneo ya kutosha, maeneo makubwa ili tufanye uendelezaji wa majengo makubwa kwa ajili ya matumizi ya biashara, lakini kwa ajili ya matumizi ya makazi pia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutafurahia hizo fursa kwa kuhakikisha kwamba tunazihudumia kwa kuzipatia nyumba za makazi, lakini pia kuzipatia nyumba za biashara. Kwa hiyo mpango uliopo, matamanio yaliyopo, matarajio yaliyopo ni kutafuta ardhi ya kutosha ili tuweze kufanya uendelezaji wa majengo kwa matumizi mbalimbali, ili wana Kigoma na wale wageni wanaokuja kutokana na mkoa kufunguka waweze kupata maeneo ya kujihifadhi na kufanyia biashara zao.
Anaitwa Dickson Ngonde, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kigoma. Hapa Kigoma nao wamefanya maboresho. Ana Akio anahusika katika hili. Hebu tumsikie kipi ambacho amekifanya mpaka hivi sasa.
Kwa mkoa wa Kigoma kwa kweli tumefanya maboresho ambayo kuna hela ambayo tumeletewa na kuna hela ambayo tunakuwa tunaletewa kila mwezi ile ya monthly. Kwa hiyo kwa kutumia pesa ile tumeweza kufanya maboresho ambayo ni makubwa. Pia kwa kwanza nimshukuru sana mkurugenzi mkuu kwa kutuwezesha kupata ile hela ya kupiga rangi ambayo imebadilisha taswira kubwa ya majengo yetu, hasa ilo jengo la Lumumba Plaza. Taswira iliyokuwepo mwanzo na iliyoko sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa zile fedha ambazo tuliletewa za kufanya kazi ya rangi imetusaidia sana kuboresha nyumba zetu na kufanya kuonekane na muonekano mzuri zaidi. Lakini pia namshukuru sana pia mkurugenzi mkuu na timu yake kwa kutuwezesha pia jengo hilo hilo la Lumumba kutuletea hela ambayo ni ya marekebisho makubwa. Jengo lile lilipata disaster la upepo miaka kadhaa iliyopita, kwa hiyo liliezuliwa paa ambalo lile paa lilirejeshwa na tukaanza kuomba hela kwa ajili ya kufanyia marekebisho makubwa. Kwa hiyo kuna floor moja ilikuwa haiwezi kufanya kazi kwa sababu ya leakage zilizokuwepo. Mkurugenzi mkuu alikuja akaona na Soon alivyorudi ofisini kweli aliidhinisha ile pesa na tulipata, na marekebisho yanaendelea na kupaua tumemaliza. Tunachofanya sasa hivi ni marekebisho ya slabu ambayo pia na yenyewe ilipata hitilafu ya kuvujishwa maji.
Ana, nini mpango mkakati mlionao sasa ninyi NHC Kigoma wa kuhakikisha majengo yote ambayo tunayashuhudia Shirika la Nyumba la Taifa hapa Kigoma yanakwenda kuwa katika hali nzuri kabisa, na wale wanaoishi humo wanaendelea kuyatunza na kuyaweka jinsi ambavyo shirika linatamani majengo yake yawe baada ya kufanyiwa ukarabati?
Asante. Kwa kweli tuna mkakati mzuri sana mkoa na tayari tumeshaiweka kwenye plan. Kutokana na hela hii tunayoletewa ya monthly, tutakuwa tunajitahidi yale marekebisho ambayo ya unplanned tunaita yatakuwa yanafanyika kwa ile hela ambayo inaletwa mkoa, lakini kwa marekebisho makubwa ambayo tunaona kwamba kwa pesa yetu ya ndani hatuwezi kukidhi, tumeweka mkakati kwamba tuiainishe then tupeleke makao makuu ili tuweze kuletewa fungu na ili tuweze kufanya marekebisho. Na tatizo kubwa ambalo tunalo kwa Kigoma ni ishu ya mapaa. Nyumba zetu ni zile za zamani na mapaa yake yamechakaa sana. Kwa hiyo malalamiko ikifika kipindi cha mvua tunapata malalamiko sana ya uvujaji. Na ukumbuke kwamba nyumba ikishavuja inaharibu umeme, inaharibu ceiling, hata rangi ndani haikai vizuri tena. Kwa hiyo tunapobadilisha, tutakapojaliwa kubadilisha, kurekebisha paa, tutakuwa tumeweka nyumba kwenye standard, na malalamiko ya madogo madogo ya kipindi cha mvua, watu hawalali usingizi, tunaanza ukiona simu tu ya mteja unaanza sijui amelala kwenye maji, amefanyaje, hivyo vitakuwa vimeisha. Kwa hiyo ni ombi letu kwa mkurugenzi mkuu atusaidie tuweze kupata zile hela ambazo tumeshapeleka maombi ya kwa ajili ya marekebisho makubwa ya nyumba zetu za roof ili tuweze kuweka baki.
Nusu dakika, marekebisho makubwa, maboresho makubwa mmefanya, nini wito wako kwa wapangaji sasa?
Kwa kweli wapangaji wame appreciate, lakini pia wale ambao wako nje nawakaribisha. Marekebisho tumeshafanya makubwa, wasiwasi uliokuwa unawapa jengo linapoonekana halina hadhi sasa hivi imekamilika. Kwa hiyo tunawakaribisha kupanga nafasi chache ambazo zimebaki Lumumba Plaza pamoja na Biashara Complex ili waweze kupata huduma nzuri kutoka Shirika la Nyumba.
Lakini na kikubwa zaidi, ewe mpangaji, hakikisha majengo yamekwisha fanyiwa ukarabati, ni wajibu wako kuyatunza majengo haya. Anaitwa Anna Akio, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC hapa Kigoma. Na leo kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kilikuwa mkoa wa Kigoma. Shukrani sana kwake Mheshimiwa Tobias Andengenye, ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia mwenyeji wetu Dickson Ngonde, meneja NHC Kigoma, na sasa ni Anna Akio, mkuu wa kitengo cha matengenezo hapa Kigoma. Shukrani kwa mwenzangu ambaye tumeshirikiana kuandaa kipindi hiki kutoka Kigoma. Hatuna la ziada, wanaita mwisho wa reli, lakini Shirika la Nyumba la Taifa, kipindi Maisha ni Nyumba tumefika. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa juma lijalo.
Yetu ni bora kwa makazi.